Afya ya akili au afya ya mwili.
Afya ya mwili. Akiwa na gonjwa la zinaa atashtakiwa kwa kuhatarisha afya ya umma, sio afya ya mtu.
Mama uma
Yaani sasa huyu jamaa ni public, anadili na umma, hadili tena.
mtu mmoja mmoja
Sasa the bad thing and kitu kibaya zaidi kuhusiana na hii story ni kwamba jamaa ana mke na watoto 6. Kwenye mke na watoto 5, sawa, wa kiume, mtoto mmoja binti wa kike. Kutokana na matukio ambayo yametokea, watu wakawa na hasira, sawa, wakataka waende kwenye familia yake wamchukue mke na watoto walipize kisasi.
na watoto.
Serikali ikawahi ikawachukua kwa ajili ya kuwalinda.
Ana watoto 6, watano, mmoja wa mke huyo huyo na mke ni huyo huyo.
Ana watoto 6 wa kiume, wa kike. Hapo ana mke mzuri vibaya sana. Ana mke mmoja. Ana mke mmoja na watoto wa, yaani bonge moja la familia.
Oh. Hivyo wow.
Kuna kwenye ile picha unajua hii familia ina upendo, unajua yani kwa mfano zisingevuja.
Yani they are so loving.
Ukiona ile picha, unajua huyu jamaa anaijali sana familia yake, anaipenda, yani ana mahaba mazito na familia.
Familia yake. Unaweza kusema I want family like this.
Nyinyi si ndio waga mkiona hivyo mnasema I want the man like that, means sijui he's so gentle, he knows how to care.
Yeah, I want. Yeah, really.
Anampost mke wake public, sijui nini.
Mama na amenyoa kipara.
Afu na miwani pia.
Kaka kipara fulani hivi kama mtu wa maana kabisa.
Sasa hem tujaribu kuwaza kwa pamoja, mimi na wewe na msikilizaji. Huyu jamaa yawezekana mke wake kuna indicators aliziona kwa mshikaji, unajua, na mimi siamini kwamba mke wake alikuwa hana doubts zozote kuhusiana na mwamba. Inawezekana kuna doubts alizokuwa nazo, lakini zilikuwa sio kwenye extent hii hapa ambayo inaonekana sasa hivi kwenye jamii na dunia yote inaona. Yaani haikuwa kwenye hiyo level.
Yani alihisi tu kwamba mume wangu yuko sawa.
Yaani lazima kuna siku ashai kuhisi, najua lazima. Mume wangu, kuna amna, unajua sio wanaume. Akamweka sawa, akaelewa, akayasolve. Yaani natamani tungempata mke wake akaja kwenye flyover hapa.
Aeleze.
Hivi ulikuwa hujawahi kuhisi chochote kwa mwamba? Atakwambia niliona, lakini no, yani so, no, ukishakuwa kwenye familia hela ni issue nyingine.
Hela baba zinasaulisha.
Alafu kingine, kitu kingine kwa watu ambao wapo kwenye ndoa, ukishaamua kuingia kwenye ndoa
No, hela inasaulisha hata kama uko kwenye ndoa.
ndio tunakuja sasa hapo.
Yaani hela unaweza ukamwona mtu amekufanyia, baby usijali G-Wagon.
Mimi nakuja kwenye point yako.
Baby mimi siwezi, usijali nyumba ya pili. Baby sio, inapunguza kidogo.
Sasa kama upo kwa ajili ya hela, uwe tayari kwa ajili ya outcome itakayokuja.
Sio upo. No, sija no.
Uwe tayari kwa ajili ya consequences zitakazokuja.
Hivi imagine hata wewe nakupa uvae wanawake tu kwa leo hapo. Nakupa yani uvae tu wanawake kwa sasa hivi.
Sio uvae, labda ni ushike.
Kuna familia, yani una watu wawili, umegombana na mwanaume wa kwanza labda amekuchiti. Afa akakwambia tu baby naomba nisamee, ni mambo tu yani yametokea hapa na pale, ni tamaa tu za kingi. Alafu huyu jamaa pengine hata wewe mwenyewe ndo unampaga hela ili aweze kujikimu yeye mwenyewe tu.
Hapo unanisema sawa.
Cha kwanza, cha pili, alafu unakutana na jamaa amechiti kweli, lakini kesho amekutafutia somewhere pazuri pa kwenda ku yani akakakaa hivi kakupa na KST, IST.
Kakuchapa na IST. Hajasubiri mshua atoe IST mwezi wa 12, kakuwai.
G-Wagon, IST, mtu unapewa G-Wagon, hata ingekuwa wewe
Aya, G-Wagon. Nani wewe kakuahidi G-Wagon?
nakupa huo wanawake, ingekuwa wewe ungemsamee nani kati ya hao wawili?
Nani wewe kakuahidi G-Wagon?
Nakupa wanawake, chukua wewe.
Unawajua wanawake.
Chagua hapo.
Unaweza kumpa G-Wagon alafu mtu akamsaidia kuziba pancha.
Ai, sasa niambie sasa kwenye situation kama hiyo ungemsamee nani? Au nani ungeendelea kustick naye?
Mimi nawaacha wote.
Unawacha wote vipi? Yaani una option mbili, huwezi kuishi bila mpenzi.
Sasa tafuta mpya.
Tuna option mbili.
Unatafuta mpya.
Yaani option ni hiyo.
Kwa nini ya cheat?
Option ni hiyo kwamba umechitiwa, mmoja amekuja amekuomba msamaha kavu. Bwana mami, bwana naomba nisamee.
Okay, by the way itakuwa ni jamaa wa G-Wagon. Sawa?
Sasa ndo ujue kwamba hela huwa inapunguzaga makali.
Kimsingi nisikilize sasa.
Yaani kitu chochote kikitokea, sio mimi, iko hivyo.
Wewe najua unapenda hela. Sikiliza, listen.